Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jana tulikuwa na dua hapa na tumefanya dua yetu vizuri kabisa, tena kwa weledi ulio mkubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa pia ni matarajio vile vile ya kwamba leo pia tutaweza kupata faida nyingine ambayo pia ni kubwa vile vile kwa idhini yake subhanahu subhana. Kwa hiyo kwa wale ambao jana hawakuweza kuhudhuria, basi insha Allah leo Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi na wao wameweza kuhudhuria. Mwenyezi Mungu atujalie wote tuwe na hatima iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe yale ambayo yanayotusonga katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao kuhudhuria jana, biidhnillah, zawadi yao ya jana pia ipo, wataipata, na ile ambayo ni ya leo pia nayo wataipata vile vile. Kwa kila mmoja atapata haki yake, na wale waliofika jana wakapata zawadi ile, basi na leo pia wataweza tena kuipata insha Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie sahali insha Allah, eh? Sasa tulikuwa tunaangalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tuliishia jana tukasema tutaangalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, yani ile Suratul Fatiha yeye Mwenyezi Mungu kaipa jina lingine, yani ana jina lake yeye aliyoiita, ingawa sisi tumezoea kuita Suratu Fatiha, si ndio eh? Suratu Fatiha, lakini yeye Mwenyezi Mungu ameita jina lingine tena katika Suratu Hijri. Katika Suratu Hijri aya 87 amesema, walaqad atainaka sab'an min albathani walquran alazim, tumekupa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sab'al mathani, hiyo sab'an min almathani kwa maana ya Suratu al-Fatiha, sawa. Walquran alazim, na ndio Qur'ani kubwa kabisa yani. Sasa hii aya ipo katika Suratu Hijri, si ndio? Lakini inaelezea mambo yaliyopo katika Suratu Fatiha. Na jana nilikuonyesheni, hebu ngoja nichukue masafu yangu. Hii sura au tuseme hii sura ndio inaithibitisha hii aya hii, inaithibitisha Suratul Fatiha kwamba ni kweli kabisa ipo, na wala hakuna kipingamizi chochote. Sasa kuiona sasa ndio shughuli hapo. Suratu Hijr ambayo Mwenyezi Mungu ndani mwake ameitaja Suratul Fatiha kwa kuipa jina la Sab'ul Mathani. Na hii sura, hiyo aya inayothibitisha inakuja kuisema Suratul Fatiha kwamba ndio Sab'ul Mathani ni aya ya 80 na ngapi? Na 7, ambapo kufungua huku sasa ukitafuta hiyo aya ya 87, 87 inakuwa iko hapa hapa nilipoweka kidole hapa ndio kwenye 80 na ngapi? 7, ambayo inasema walaqad atainaka sab'an min almathani walqur'ana alazim, tumekupatia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Suratul Fatiha ambayo yeye Mwenyezi Mungu aita sab'an min almathani.
Wal Qur'an al-azim, na ndiyo Qur'ani nzito hiyo. Sawa eh? Sasa tunaiangalia hii aya. Je, hii aya inaisadikisha hiyo Suratul Fatiha ambayo Suratul Fatiha yenyewe iko huku. Sawa? Hiyo. Hii hapa ndio Suratu Fatiha. Halafu aya inayoisadikisha yenyewe ipo huku. Ambapo jina la hii sura limetajwa huku. Maana yake ilikuwa inatakiwa hii sura tuite, wana tusomee suratu Sab'ul Mathani. Nikwambia tusomee suratu Sab'ul Mathani, uanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sab'u al-Mathani. Sawa eh? Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoita kwa jina hili. Lakini sasa huku inaitwa Suratul Fatiha. Sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu yaani ukisema Suratul Fatiha maana yake sura ya ufunguzi. Sura ya ufunguzi au sura ya mwanzo pia unaweza ukaita hivyo. Eh? Kwa hiyo katika masahafu sura ya kwanza kabisa ni Suratu Fatiha, ambao huku Mwenyezi Mungu ameita sura gani? Sab'u al-Mathani, kwamba inaitwa Sab'u al-Mathani, kwamba tumekupa wewe Sab'u al-Mathani, kwa maana tumekupa wewe Suratu Fatiha, ambayo sura hiyo hajapewa mtume yoyote yule mpaka dunia itakuja kutanduka. Hii sura amepewa Mtume Muhammadin, yeye na umati wake peke yake. Sasa basi, hii aya ambayo ndiyo Mungu kaitajia ile Suratu Fatiha, sawa eh? Kwamba inaitwa Sab'ul Mathani. Sasa tuiangalie hii aya. Je, nayo hii aya inamthibitisha huyu Suratul Fatiha mwenyewe? Sawa eh? Kinamba sasa, yani tumeelewana vizuri? Kinini? Kinamba. Si Suratul Fatiha tumesema ina aya 7 eh? Sasa je, hii 7 na huku kweli kwenye hii aya nayo ipo? Sijui mnaelewa vizuri eh? Sasa twendeni pamoja. Mwanachuoni anaanza kusema taamalu qawlu subhanahu wa ta'ala fi sha'ni al-Fatiha. Asema angalieni maajabu ya Suratul Fatiha, maajabu yake Mwenyezi Mungu ya Suratul Fatiha, ambapo akasema walaqad atainaka sab'a min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Hii huko kwenye Suratul Hijr. Sasa tumekupa Suratul Fatiha na ndiyo Qur'ani nzito. Sasa adada kalimati hadhihi al-aya, idadi ya maneno ya hii aya sasa hii. Sasa mwanachuoni anasema idadi ya maneno yake. Maneno ni nini? Anasema walaqad atainaka sab'an min sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Idadi ya maneno yake ni maneno 7. Yenyewe tu maneno yake ni maneno 7. Ni kweli? Tuanze kuhesabu. Haya, angalia maneno yake. Ile inasemwa walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Sasa tunaanza, ukisema walaqad, hiyo ni neno moja. Sawa? Atainaka neno la pili lo. Sab'an la ngapi? Tatu. Mina mathani wal-Qur'ana adhimu. Sawa. Maneno, acha herufi, tunazungumza maneno. Maneno yake yako mangapi? Ni maneno 7, sawa sawa na aya 7 za Suratul Fatiha zenyewe. Kwa kinamba unakuta tayari huyu haya maneno bado yanamswadikisha Suratul Fatiha. Manake Suratul Hijr anasema huyo bana mimi namjua huyo. Huyo ni ndio yeye huyo. Ndio huku jina lake tunamuita Sabal Mathani huyo. Yesu mnamuita Suratul Fatiha huko wewe. Sisi kuta sawa kama uwe Tandahimba huko. Tunakujua mzee Chipuputa huko Tandahimba. Sisi huko Mtwara mjini si huyo tunamjua, huyo anaitwa mzee Tandahimba huyo. Na kama uamini, angalia hata idadi ya kihesabu. Kama hili tunalolisema ni uongo la huyo bwana mzee Tandahimba. Sawa eh?
Kwa hiyo maneno yenyewe yanaendana na ile sura ambayo inayoelezewa huku mwanzo kwamba Suratul Hijr inasema kweli hata sisi huyo bwana tunamjua, huyo bwana Suratul Fatiha tunamjua vizuri kinamba, yani tunaendana sawa. Na haya ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu, namna gani ya ufundi wake wa kuongea. Yani hata mtu aje atunge insha yake, atunge sentensi zake, lazima mtazikuta zina makosa mengi sana kuliko maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kisha maajabu mengine anasema wa hadhihi al-aya raqamuha 87. Hii aya idadi yake ya ni aya ya ngapi? Utaikuta ni aya 80 na ngapi? Na 7. Wa hadha al-adadi, hii idadi sawa sawa, hii idadi sasa ni sawa sawa, tukasema hivi 29 fi 3, yani 29 mara 3. 29 mara 3 unapata ngapi? 70, 80, 87, 87. Sawa? Kisha tutakuja kuona hiyo 29 ni nini, lakini mwanzoni kama mnakumbuka tulieleza 29 maana yake ni maneno, idadi ya maneno yanayopatikana wapi? Suratul Fatiha yenyewe. Sawa? Na ndio maana jana tulipokuwa tukisoma Suratul Fatiha awamu ya pili, Suratul Fatiha tulisoma mara ngapi? Kama mnakumbuka. Mnakumbuka tumesoma mara ngapi? Mara 29. Nasahau au wengine hawakuwepo. Halafu wa hadhihi al-aya tartibuha min bidayati al-mushafi raqam, anasema na hii aya hii katika utaratibu wa kimasahafu, yani kuanzia huku kote huku mnakokuona huku uje mpaka hapa, hii inakuwa ni aya ya 1889. Inakuwa ni aya ngapi? Ya 1889. Sawa eh? Na hii ni adadi ya umwanzoni tu. Katika tartibi fi qaimati al-a'dad al-awwaliya utaikuta iko 220 na 90, ambayo ni sawa sana kuwa na 29 mara 10, ambayo 29 tunasema ndio idadi ya nini? Ya maneno yanayopatikana ndani ya Suratu al-Fatiha. Lakini pia Suratu Hijri allati waradat fiha hadhihi al-aya tartibuha raqam 15. Na hii Suratu Hijri yenyewe ambao ndani ya hii Suratu Hijri ndipo palipotokea maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotoa jina la hii sura tunayoenda kuifanya. Sawa? Hii Suratul Hijri ndani yake ndipo panapopatikana aya iliyotoa jina la hii sura ambayo tunaenda kuisoma, ambayo ni sura gani? Suratul Fatiha. Sawa? Huku jina lake imeitwa nini? Sab'u el-Mathani. Sasa hii sura ambayo iliyobeba hilo jina ndani mwake, sura yenyewe katika utaratibu wa masahafu kuanzia huku mpaka kuja kufika kwenye hii sura, hii sura ni sura ya 15. Ni sura ya 15. Na idadi ya aya zake hii sura yenyewe hii ni aya 99. Na ukijumlisha 15 na 99 unapata ngapi? Unapata 114. 99 jumlisha 15 unapata ngapi? 114. Mnajua maana yake? Maana yake ni idadi ya sura zote zinazopatikana ndani ya masahafu humu. Ziko 110 na tusemeni la ilaha illallah. Maana yake ni kwamba hii sura, yani Suratul Fatiha, tumeambiwa ndio sura, ndio Qur'ani nzito kweli kweli kuliko nyingine yote humu. Naeleweka vizuri eh? Halafu hii Qur'ani nzito inakuja kuthibitishwa kwenye Suratu Hijri.
Ambayo Suratul Hijr ukianzia mwanzo wa masahafu mpaka pale ilipo ni sura ngapi? Ya 15. Ambayo Suratul Hijr yenyewe ya ambayo imekuja kumthibitisha huyu Qur'ani nzito, si ndio? Ina aya 90 na ngapi? Na 9. 15 ukijumlisha 99 unapata ngapi? 114. 114 ndio idadi ya sura zote ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo sura ambayo imebeba idadi ya uzito wa ujumla wa sura zote ndani ya masahafu ndio anakuja kutoa ushahidi. Unaona kazi hiyo? Huyo shahidi so chukue tu shahidi tu ovyo ovyo tu umeokotokota huko. Huyo shahidi mwenyewe ana sifa. Shahidi mwenyewe ana nini? Si ndio shahidi amekuja kutoa jina la huyu Suratul Fatiha kwamba yeye huku Mungu alimuita Sabu al-Mathani, ndio anaitwa huyo, si ndio? Sasa kama huyu anaitwa ushahidi wa hilo jina, yeye mwenyewe automatically kinamba anabeba namba ya 114 ambayo ni idadi ya sura zote. 114 ni idadi ya sura zote ndani ya mashafu. Kwa hiyo namba yake yenyewe inafaa tu kumuonyesha kwamba huyu ndio anafaa kutoa ushahidi. Eh bana, haya tuambie wewe huko unasemaje sasa? Mimi huyo namjua, huyo anaitwa Sabul Mathani huyo. Tusemeni la ilaha illallah. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo utaona ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni fundi wa kuongea, subhanallah. Ambao hiyo sura ndio ambayo tunaenda kuitumia leo kumlilia tabaraka wa taala. Tusemeni insha Allah. Tunaendelea tuone maajabu mengine. Halafu tunasema farqu baina tartibi suratul Fatiha, suratul Hijri wa tartibu al-Fatiha 14. Tofauti mfarakano au tofauti wao baina ya suratul Hijri, tartibu ya suratul Hijri na suratu al-Fatiha. Yani maana yake ukianza suratul Fatiha mpaka kufika suratul Hijri, sawa eh? Naeleweka vizuri eh? Maana yake ni 15, ni sura 15. Yani suratul Hijri yenyewe ni sura ya 15, sawa eh? Sasa ukiitoa ile sura 15 ile yenyewe Hijri ukaitoa sasa, ukarudi nyuma, maana yake tubaki na sura ngapi? 14. Sawa eh? Hizo sura 14 zilizobakia ni sawa sawa ukasema hivi 7 fi ithnaini, yani 7 mara 2. Sawa? Ni sawa sawa kusema 7 mara 2. 7 ni nini? Ni ile zile idadi za suratu za aya za suratu al-Fatiha. Ndio maana tunasema 7 mara 2. Haya, ajabu nyingine tunasema adada ayati surati al-Hijr, idadi ya aya za suratu Hijri tumesema ni ngapi? 90 na ngapi? Na 9. Sasa wa biistithnai sab'a al-mathani yakunu adaduha aya, asema na ukiitoa hii sasa, si aya hii sura imebeba hii sura hii suratu Hijri hii imebeba aya 90 na ngapi? Na 9. Naeleweka vizuri eh? Sasa moja ya hizo aya, yaani moja ya hizo aya 99 moja wapo ni hii ambayo iliyokuja kutoa aya iliyokuja kutoa ushahidi kwamba Suratul Fatiha huku tunaitambua kwa jina la Sab'ul Mathani ambayo ni aya 87. Sasa mwanachuoni anasema hivi, ukiitoa hiyo aya ukaitoa ukaweka pembeni, maanake katika sura hii zitakuwa zimebakia aya 90 na ngapi? Na 8. Maana yake kwa mfano zitakuwa zimebakia aya 90 na ngapi? 98. Nini anachokusudia mwanazuoni? Anasema sasa zikibakia 98, hiyo nayo itakuwa sawa sawa kusema hivi 7 fi 7 fi ithnaini, yani sawa sawa kusema 7 mara 7 mara 2, unapata 90 na ngapi? 98. Unaona mipangilio ya Mwenyezi Mungu eh? Yaani nyie zungukeni mtakavyozunguka mtamkuta yuko pale pale na namba 7 yake. Naeleweka vizuri eh? Subhana Malikil Qudus. Du.
Wengine wenye kupanga mashairi yao huko wakapanga, utakuta sentensi zimetofautiana, sentensi hazina vina wala nini. Lakini Allah tabaraka wa taala wallahi ni fundi wa kuongea inshallah. Alhamdulillah. Tuendelee kidogo tuingie katika dua eh? Haya. Kisha tumesema waliraqami, tuache sasa huko tutoke huko, tunasema waliraqami saba, namba hii saba ya Suratul Fatiha, yani aya kwa maana ya aya saba za Suratul Fatiha. Hudhuru mumayyaz wala ajaba fihi sab'a al-mathani, na wala hakuna ajabu ya kwamba Suratul Fatiha ndiyo sab'ul mathani aliyoitaja Mwenyezi Mungu kule kwenye Suratu Hijri. Sasa tafakkaru fi hadhihi al-ismu jayida, tutafakari sasa hili jina. Tunaiacha ile aya ile, sawa ambayo iliyothibitisha, si ndio? Tunaenda kuchukua kunyofoa kipande tu cha maneno yaliyopo ndani ya ile aya ambayo ndio lile jina lenyewe. Sasa tunaenda kulinyofoa sasa. Hebu tuliangalie na hili jina lenyewe linakuja kuthibitisha kweli ndio huyu kinamba, sawa eh? Tunasema hivi, asema tafakar fi hadhihi al-ismu jayida. Hebu tutafakari hili jina Mwenyezi Mungu alilolitumia katika Suratu Hijri. Alitumia linaitwa nini? Sab'u al-mathani, sawa eh? Tulitafakari, wataamalu, tuzingatie haya yajayo. Angalia sasa, asema awalu ma anzala unzila al-Qur'an, awalu ma unzila al-Qur'an 14 harfa min hurufi hijaiya. Asema moja, yani cha kwanza kilichoshuka katika Qur'ani, cha kwanza kilichoshuka katika Qur'ani ni herufi 14, sawa, za hijaia. Herufi za hijaia ndio zile wanafunzi wa madrasa wasikia alif, b, t, th, jim, he, kh, hizo ndio zinaitwa herufi za hijaia. Kwa Kiingereza wanaita alfabeti, sio? Alfabeti, sio? Nadhani ndio hivyo, sio Kiingereza, sio Kiswahili. Haya, sawa. Ambapo hizo 14 ni sawa na kusema 7 mara 2. Alafu adada alhurufu almuqatta'a fi alquran alkarim harfan ay 7 fi 7. Herufi za muqatta, yani zilizo katika katika, yani ukiziachanisha achanisha, unakuta nazo ziko 10 na ngapi? 14. Kwenye Al-Qur'anul Karim, sawa, zikiwa muqatta unazikuta ziko 14, ambazo 14 ni sawa sawa ukisema 7 mara 2. Haya, adada hurufu almuqatta'a fi suratul Fatiha, idadi ya herufi zilizo za kukatika katika katika suratul Fatiha, yani kwa maana ile jina Al-Fatiha, Al-Fatiha utazikuta ziko ngapi? 7. Basi nazo utazikuta ni sawa sawa na kusema 7 mara 2. Bado tunacheza na 7 jamani, Ndio maana ukasema tunakuja kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba 7. Lakini pia taratibu suratul Fatiha fi min haythu adad al-kalimati raqam 14. Na taratibu ya suratul Fatiha min haythu adad kalimati, kwa idadi ya kimaneno, sawa, utayapata hapo 14. Sawa sawa ni kusema 7 mara 2. Alafu adad hurufu mushaddada fi surati al-Fatiha, herufi mushaddada, yani herufi zilizotiliwa shadda, sawa, Herufi zilizotiliwa shadda katika suratul Fatiha. Shadda mnazijua jamani? Shadda, nikisema shadda Eh? Yaani ni ile herufi ambayo inatakiwa ukisema uikaze. Arra, arrahmanur ra, arra, kwa sababu re na shada, useme arrahmanu rahim, arrahmanur ra, ra rahim. Kwa zile herufi zilizotiliwa ule uzito wa kutaja ra, d, maliki yaumi d, d na shada pale, au sivyo? Maliki yaumi d, sawa. Zile herufi zilizotiliwa shada kwa maana zikitamkwa zikaziwe wakati wa kutamkwa, nazo herufi hizo tutazipata kwenye Suratul Fatiha, ziko 14. Nazo 14 ni sawa sawa kusema 7 mara 2, au sivyo? Tunaona saba namna gani inavyofanya kazi. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi wa kuongea, ni fundi mjuzi sana sana sana. Sasa leo napo tuishie hapa, tutakuja kuendelea siku nyingine inshallah, eh? Leo tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa Suratul Fatiha, sura yenye aya 7. Sura yenye aya 7. Na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba 7. Yaani jilazimishe uwe unamwomba Mwenyezi Mungu kwa idadi maalum. Jipendekeze hivyo yani. Jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu kumuomba ukiwa na idadi maalum. Kama unamdhukuru Mwenyezi Mungu pia jitahidi kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa idadi maalum. Si vibaya ukimdhukuru bila kujua idadi, sio vibaya, eh? Naomba nieleweke. Sio vibaya kumdhikiri Mwenyezi Mungu, ile dhikri utakayoifanya ikawa hujui idadi yake ni ngapi, sio vibaya, eh? Lakini ni vizuri ukimdhukuru Mwenyezi Mungu ukawa unajua idadi ulio ikamilisha katika dhikri ile, ni vizuri zaidi, au sivyo? Sawa, eh? Na ndio maana katika dhikri zake Mwenyezi Mungu amezipangia na idadi vile vile, eh? Mfano ukifanya ibada ya sala, ukifanya ibada ya sala ina idadi, au sivyo? Subuhi ina idadi ya raka ngapi? 2, eh? Umeona, eh? Adhuhuri ina idadi ya raka ngapi? 4. Magharibi ina idadi ya raka ngapi? Ukizidisha umepatia, eh? Ukipunguza umepatia. Kumbe unaona umuhimu wa namba, au sivyo, eh? Umuhimu wa namba uko hivyo. Tumehusiwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu baada ya sala, ile subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mara ngapi ngapi? 30 na ngapi? Unaona namba jinsi inavyofanya kazi, eh? Sawa, eh? Ko na wewe jitahidi kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa idadi. Mnaona funga ya mwezi Ramadhani ina idadi, au sivyo, eh? Edha 30, edha 29, sivyo? Si ndio jamani? Ukifunga Ramadhani 33, 34, jamani ipo hiyo? Uko sawa au umeshaenda wrong? Umefeli, eh? Kumbe unaona namba namna gani zinavyofanya kazi, au sivyo? Ukienda hija nje ule mwezi wenyewe kwamba ndio naenda kuhiji, hiyo hija ipo? Eh? Bali kuna namba yake maalum. Sawa, eh? Si ndio? Eh. Haya. Ukichukua udhu, udhu tuna namba yake. Eh? Usoni unayo mara ngapi? Mara 3. Ukifanya mara 10. Ni vyema ukaenda na namba yani, sawa?